Serikali nataka niwaambie, kila mwanamke mwenye alisikia uchungu kwa tumbo lake akitoa mtoto Jerusalem, tutajitokezea, tutajitokezea. Rais nakuambia, tutajitokezea.
Na hiyo siku ni siku yetu, tunataka tujivinjari, tunataka tutembee town, na tunataka wale maskari wenye walingoja goons watupeleke tena mdogo mdogo tu, mdogo vile walisukuma tu goons wakachapa watoto wetu wakapokea pesa, alafu 20% ndio walilipwa, 80% baada hawajalipwa. Wale wenye hawajalipwa wale walikuwa magoons, tunawakaribisha back to the community. Rudini hapa mtuambie alikuwa nani, tunataka tumuanike awalipe pesa yenyu. Hata kama uliitwa goon na ama sio goon, tutawasukumia mpaka mpate mshahara wenyu wenye mlifanyia hiyo kazi. Wengi wanasikia nikisema mimi Mama Ojwang naomboleza, wanashangaa nasema nini. Mimi katikati ya wamama wote Kenya ama Kenya yote, nilisikia uchungu ya huyo mtoto sana. Kwa sababu gani? Utolewe mtoto kwa nyumba, aletwe Nairobi, akuja akauawe. Hiyo ni kitu ingine ya ajabu sana. Hata kama amelipwa, kuna malipo yenye imefanywa ni jana ama ni juzi ya kurenovate State House. Shule zetu 830 million. Na hizo pesa huwa zinatengewa kila mwaka, kila mwaka zinaendanga wapi? Si ni kununua tu hao magunzi wenye wanamaliza watoto wetu mtaani. Wacha tuache hiyo. Tumesikia nyinyi mna rely kwa goons wa Nairobi wenye mnajua. Na kuna mtu ametoka pale Baringo East amesema Tiati, yes, kumbe umeona. Sijui anaitwa ni Kamket ama nani. Na amehaya bandit. Kumbe bandit wanakuanga Kenya. Bandit wanakuanga Kenya. Sisi tunafikirianga ni uongo. Na tumepata expert mwenye atatuambia bandit ni nani. Serikali imetafuta mabandits ni wakina nani, hatuambiwangi. Wanapelekwa ndani, wanatolewa ati hakuna evidence. Lakini tumepata mtu mmoja atatupatia evidence, kwa sababu niko mmoja wa familia maskari kule nyumbani wenye walikufia kwa ile Suguta Valley, wenye walimiminiwa marisasi wote. Tunataka serikali tuambie Kamket achukuliwe hatua. Au bandit wenye anataka akomboe wakuje Nairobi ni wakina nani? Nairobi tuko na yes, tuko na vijana. Mimi ni mama na mimi ni mama wa Gen Z. Mimi ni mama wa Gen Z. Sitawacha kusupport Gen Z kwa sababu kuna mtu mmoja atatupinga. Gen Z tuko nyuma yenu. Wanasema ati Gen Z ndio mnakwanga town peke yenu. Tunakwanga sote pamoja. Tunakwanga sote pamoja. Na hiyo siku ni siku yetu, tunataka tujivinjari. Tunataka tutembee town. Na tunataka wale maskari wenye walingoja goons watupeleke tena mdogo mdogo tu. Mdogo vile walisukuma tu goons wakachapa watoto wetu wakapokea pesa, alafu 20% ndio walilipwa, 80% baada hawajalipwa. Wale wenye hawajalipwa wale walikuwa magoons, tunawakaribisha back to the community. Rudini hapa mtuambie alikuwa nani, tunataka tumuanike awalipe pesa yenyu. Hata kama uliitwa goon na ama sio goon, tutawasukumia mpaka mpate mshahara wenyu wenye mlifanyia hiyo kazi. Na hiyo siku ya maandamano, yes, wacheni tuseme tunajua na mtaa penye tunatoka. Tuambie vijana wetu, ukiona mwingine amechukuliwa kuwa goon, mnajisanya karibu watano hivi, mnamweka pamoja. Wacheni kumpiga kwanza, mwambie tukikuona mara ya pili tunamalizana na wewe.
Power. People power.
Mimi naomboleza Ojwang.
Vijana wangu mko sawa? Mko sawa? Hapo sasa. Amin. Nataka kuwauliza wamama wenye wako hapa, hata wanaume wenye wako hapa, ni nani ameshawahi enda leba? Ni nani? Who has never Kwa hivyo mtu mwenye anarudia maovu hata mfanyie nini anakuanga.
Kidogo kidogo, Madam Women Rep. Tafadhali members, tu Willis, tafadhali tupatie women rep wetu nafasi yake, atoe ile inamuuma badala kumwepo. Tafadhali. Haya.
I'm a woman na nilikuwa na pain sana. Last year hatukutoka, wanawake tuliachia vijana. Na hii serikali nataka niwaambie, kila mwanamke mwenye alisikia uchungu kwa tumbo lake akitoa mtoto Jerusalem, utajitokezea, utajitokezea. Rais nakuambia, utajitokezea. Tutaomba vijana wetu. Na nataka niambie CS Murkomen, hatutaki kufunikwa macho. Tunataka wale samaki kubwa waekwe ndani mara moja. Hiyo ndio jinsi wanalilia. Maneno ya mtoto wako kuuliwa alafu unapewa na pesa. Mtu hanunuliwi kamwe. Hanunuliwi.
Anazaliwa.
Na mzazi mwenye mtoto wako atapotea, unapewa pesa. Usiwahi kuja unatafuta msaada. Huyo mtoto atakunyonga na hizo pesa zako. Juu huyo mtoto anatafuta, we need justice. Huyu mtoto anatafuta justice. Msidharau huyo Ojwang mwenye amekufa. Kilikuwa kitokezea damu nzito ili wajue, wakuja wajulikane ni nani wanauanga vijana wetu. Yes. Ya tatu, askari, mmeshafanyia serikali kazi yote. Hii raundi nataka muwe bamba kwa bamba, tukienda huku na nyinyi mko huku, left huku. Nafikiria jela ziko hapa, koti ziko. Sioni haja ya mtu kumpiga risasi. Kazi ya koti ni nini? Kazi ya jela ni nini? Chukua mwenye mwizi mpeleke jelani. Chukua watu 5,000 jaza huko jelani, umfungulie mashtaka. Maneno ya kuchukua amri mkononi mwenyu, mwingine amekufa sijui leo Mumias amepigwa na DCI. Mimi naongea. Kwa mwezi mmoja watu karibu wangapi wamekufa? Na bado tunahitaji justice. Itafanyika hadi lini, Rais? We are tired of this. We are so mad of this. Rais, badala wewe kufocus kuangalia watu kumon, kusaidia watu kumon, wewe unaendelea kujenga State House. Ukitaka kumaliza hao vijana wetu, generation ya kesho italindwa na nani? Ama familia yako? Na ule mwenye anasema askari amefanya vizuri ni mzazi alizaa, na je ikiwa yake atalilia nani? Tutamruka hivyo hivyo. Nafikiria ni hayo.
Makofi wewe.